Nianze kwa kushukuru upenzi wako wa sanaa, kwani ndio kitu ambacho naamini kimekufanya uweze kusimama kwa ajili ya kutizama video hii, kazi ya cover design ya kitabu cha Maundu Mwingizi. Kwa waliobahatika kusoma story hii, ni story ambayo kidogo iko direct kwamba ni kisa cha mapenzi ama kutokuwepo kwa mapenzi, usaliti. Kwa hivyo hata design ya cover yake kidogo nimetumia approach tofauti kwa sababu haihitaji zaidi lugha ya picha kuweza kufikisha ujumbe, ni inahitaji kuwa direct kidogo pia katika design. Kwa hivyo nilihitaji kukisoma kwanza kisa hicho walau kwa ufupi ili niweze kujua vitu gani ambavyo naweza kuvitumia, maana otherwise cover kidogo inaweza ikawa kidogo imepooza. Lakini kupitia kuisoma kwanza story, jaribu kuangalia vitu gani ambavyo vinaweza vikasababisha hata yule ambaye hajaisoma story yenyewe akiangalia cover iweze kumpatia maswali ambayo yataleta udadisi kutaka kujua zaidi nini kinaendelea ndani ya kitabu hichi. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo baada ya kusoma story nikaona ni lazima viweze kutokea katika design. Kwanza kufanya design iweze kuvutia, alafu pili kuweza kuiwakilisha vizuri ile story ama sehemu ya story yenyewe ambayo inaendelea ndani ya kitabu. Na hiyo inamfanya hata yule ambaye tayari ameshamaliza kusoma kitabu akiangalia tena cover aweze kupata ile picha ambayo walau sehemu ya hadithi kuona kwamba imewakilishwa vizuri katika picha. Kidogo iko tofauti na approach ambayo inatumia kwa baadhi ya design zingine nilizowahi kufanya za vitabu ambazo mara nyingi mwandishi mwenyewe anaweza akanisaidia ideas kwamba nilikuwa na tarajia cover yangu ionekane hivi na hivi na hivi, lakini kwa hii kidogo imekuwa tofauti. Maundu alinipa uhuru wa 100% wa kuweza kuamua kwamba nini ambacho naona kinaweza kikawakilisha vizuri story kwa upande wa design ya cover. Mara nyingi design kama hizi ambazo zinakuwa zinahitaji picha ya uhalisia, kuunganisha picha mbalimbali ziwe katika eneo moja kuweza kuleta hiyo feeling ya uhalisia, huwa napitia muda mrefu sana wa kutafuta material tofauti. Kama utavyoona hii design ilikuwa inahitaji, nilipanga kuweka pembeni ya kitanda iwepo stuli ambayo ina vitu vina maana fulani ukisoma iko kitabu. Mfuko wenye vitu ndani yake, mfuko wa supermarket, ina maana lazima uwe branded kwa jina la hiyo supermarket. Iwepo funguo ya gari ambayo ni gari kidogo ambayo ni expensive, ukisoma story utajua kwa nini. Alafu pia wallet ambayo kidogo imeshiba, pia ukisoma story utajua kwa nini. Kwa hivyo vitu vyote ni lazima nipitie muda mrefu sana wa kufanya research na nikusanye picha mbalimbali ambazo zinaweza zikaendana na kile ambacho niko nacho kichwani, ama for another case mwandishi anahitaji. Kwa hivyo nipitia muda mrefu sana wa kutafuta aina tofauti za funguo. Of course zingine zinaweza zikawa nzuri kuliko hiyo iliyotumika, lakini hii iliyotumika niliona inaweza ikablend vizuri, ikaoana vizuri na uhalisia wa vile ambavyo tayari vipo. Mfuko sikupata exactly mfuko ambao nilikuwa nahitaji. So out of the best ambaye nilipata ilibidi niweze kuhakikisha na umodify kwa namna moja ama nyingine kuweza kuendana. Kwanza nimeutumia mfuko katika style mbili, moja ikiwa umewekwa katika stuli, alafu ingine ukiwa nyuma ya cover ukiwa umeshikwa mkononi. Kwa hivyo ule mfuko niliopata ilibidi ni umodify katika namna mbili tofauti iweze kufit hayo mahitaji. Wallet pia kitu ambacho natumia muda mrefu kitafuta kupata wallet ambayo itaweza kuwakilisha status ya yule mtu ambaye anaimiliki. Kwa hivyo yeah, mwisho wa siku ndio ni hiyo hapo ambayo imetumika katika cover. So research ya kupata hizo material is one thing, lakini pia Kufanya hizo material, kwa sababu kila picha ilikuwa imetoka katika mazingira yake tofauti, na maana kulikuwa kuna mwanga tofauti ambao ulikuwa umetumika katika hiyo picha. It means kwa mtu ambaye anaelewa kidogo kuhusu photography atajua kwamba mwanga ni sehemu kubwa sana ya upigaji picha. Kwa hivyo kila picha inakuwa na aina yake ya mwanga. So unapotaka kuja kuziunganisha picha ambazo zimetoka katika mazingira tofauti, that means hata mwanga pia inabidi uweze kuoanisha uwe na mwanga wa aina moja ambao utaleta dhana kichwani mwa mtizamaji kwamba hii picha imepigwa katika mazingira the same environment. Kuna sehemu nilishawahi kusoma usemi kwamba the actual work starts when marketing your product. Kwa maana kwamba unapotengeneza kitu hasa cha sanaa, ile process ya kukitengeneza ni kama vile maandalizi, lakini kazi halisi huanza pale unapohitajika kuifikisha hiyo kazi yako kwa jamii, kwamba kuiweka katika hali ambayo itavutia kwa jamii kuweza kutamani kuipokea. Hii wanaita branding. Kwa hivyo kwa experience yangu mimi, soko la Tanzania, waandishi na watu wengine kwa ujumla bado hawaipi kipaumbele sana hii process ya branding. Wanadhani kwamba ukishamaliza kuifanya kazi yako basi imetosha, kwamba jamii itaipokea kwa hali yoyote vile ambavyo utaifikisha kazi hiyo, kitu ambacho sidhani kama ni sahihi, kwa sababu kwa mfano hata ukiangalia duniani kuna brand ambazo ni kubwa sana zinasifika. Kwa mfano ukiangalia katika sekta ya chakula, ukiongelea McDonald's, kuna watu wanapika vizuri kuliko hata McDonald's, lakini McDonald's ndio wanaojulikana na wanaouza pesa nyingi sana kwa kupitia mapishi, kwa sababu ya ile branding, namna ambavyo wamejiweka kuiandaa jamii kuweza kutamani kuwapokea. So hiyo imekuwa pia katika upande wa sanaa kwa Tanzania sana sana. Pia ukiongelea kama hivi waandishi wanaandika story nzuri, lakini unakuta hawaweki umuhimu sana katika ile packaging ama branding ya story zao. Kitabu kinatoka kikiwa hakina uandalizi ule wa kitaaluma unaotakiwa kuweza kumvutia msomaji. Mwandishi makini anajua kwamba anahitajika kuinvest vizuri katika cover ya story yake, kwa sababu anajua kwamba majority of the people ambao watakiona hiko kitabu hawatakisoma. Kwa hivyo angalau unatakiwa kuhakikisha sehemu ya story hiyo inawafikia kupitia hilo cover. Lakini pia cover pia inatakiwa lifanye kazi ya ushawishi, kuweza kuibua maswali kwa wanaoitizama kwamba ni nini kinaendelea ndani ya iko kitabu. Kwa hivyo ni sehemu kubwa sana ya kuhakikisha kwamba watu wanakisoma kitabu chenyewe. So waandishi walio makini wanajitahidi kuhakikisha kwamba cover za vitabu vyao zinakuwa katika hali hiyo ya kuweza kuvutia na kuweza kuwakilisha sehemu ya kile ambacho kipo ndani ya kitabu. Sometimes sio vyote viwili kwa wakati mmoja. Mwandishi anaweza kutokana na story yenyewe, kama iko too philosophical, inaweza ikawa cover inaweza ikabase zaidi katika kuibua maswali mbalimbali kuweza kumvutia mtu, lakini pia kama iko direct sana inaweza isiwe ina maswali ya kumnani mtu sana, ikawa tu iko direct, lakini katika njia ambayo inavutia kuweza kutaka kumshawishi mtu aweze kuchukua kitabu hiko na kuweza kukisoma. Kwa hivyo ni branding ni sehemu muhimu sana kama hivyo katika biashara nyingine yoyote, kwamba haijalishi nini unachokifanya, bali na kitakacho determine kwamba unapata wateja ama la ni namna gani unakiandaa kile unachokifanya katika njia inayovutia kuweza kuvutia watu kukipokea. Na hivi vyote sio kwamba viko sehemu ya picha ya kama ambavyo hivi vyote vilihitajika kuingizwa katika picha kama vinavyoonekana. Kwa hivyo kuna process ambayo inahusika kuweza kufanya vikaweza Kuendana na mandhari ya picha yenyewe. Basically picha yenyewe ilikuwa tu ni hiyo ya chumba na kitanda, na hata chumba chenyewe kama utaona katika process kidogo ilikuwa tofauti, nilibidi ni kuongeza dirisha. Hiyo stuli ilikuwepo, kwa hivyo stuli inabidi kuweka hivyo vitu ambavyo ni wallet, funguo pamoja na huo mfuko wa supermarket ulio na vitu ndani. Kwa hivyo ni sehemu ambayo nilidhani ni lazima pia ionekane kuweza kuonesha ile mandhari ya nje pia. Yeah. Title ya mwandishi pia ni sehemu ambayo tuliwekeza muda pia zaidi kuweza kuhakikisha inaonekana vile ambavyo inaonekana, kwa sababu Maundu bado hajawa na identity ambayo ukikiona kitabu hata usiposoma lile jina lililoandikwa utajua kwamba hiki ni kitabu cha Maundu. Kwa hivyo we had to establish that kupitia style ya jina lake mwenyewe linavyotokea katika cover na positioning ya hilo jina. Kwa hivyo kwa style ambayo tumeitumia hapa, tegemea kuona kazi zingine zote zinazofuata za Maundu jina lake likiwa linaonekana kama linavyoonekana hapa, unless aje anisaliti huko baadaye ama for some reason nitokee style ya mwingine ambayo anaweza akaipenda zaidi, but for consistency reasons hii ndio identity ya Maundu ambayo ameamua kuitumia kwa sasa katika kazi zake. Tuliwekeza pia muda katika muonekano wa jina lenyewe la kitabu, kwa sababu kama utakavyoona mwanzo mwandiko ulikuwa ni tofauti na ambavyo utakuja kumalizika mwishoni, na hii ilikuwa kwamba huu wa mwanzo ilikuwa ni mzuri, lakini for the purpose of usage ya kitabu chenyewe, Maundu alihitaji kwamba iwe free, kwamba uwe mwandiko ambao unaweza ukakubalika katika hata matumizi ya shuleni, kwamba usiwe uko very much artistic in such a way ambayo inaweza ikaleta ugumu kidogo katika usomaji. Kwa hivyo tulispend sometimes kuweza kucheza na style mbalimbali za kuweza kuwa na simplicity. Sio mara zote inatakiwa iwe kitu ambacho kimepoza. Kitu kinaweza kuwa simple lakini bado kinavutia. Kwa hivyo mwisho tulikuja kufikia style ambayo utakuja kuiona mwishoni kabisa, ambapo ndivyo cover litakavyoonekana. Yeah. Ungeweza kuwa popote muda huu ukifanya mambo yako mengine ya msingi, lakini umechagua kuwa sehemu hii kuweza kutizama kazi hii na mpaka hapa tunapofikia mwisho. For that I say thank you. See you.